Mheshimiwa Ignas Alois Malocha, mbunge wa Kwela, sasa aulize swali lake.
Pori la akiba ya Uwanda katika wilaya ya Sumbawanga vijijini ilitengwa miaka ya nyuma wakati idadi ya watu ikiwa ndogo sana ikilinganishwa na sasa. Je, serikali ina mpango gani wa kupunguza pori hilo ili kunusuru shida wanayoipata wananchi wanaozunguka eneo hilo kwa kukosa maeneo ya kilimo na ufugaji?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ignas Alois Malocha, mbunge wa Kwela, lenye sehemu A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pori la akiba Uwanda lenye ukubwa wa kilomita za mraba 5,000 lilianzishwa mwaka 1959 na kutangazwa upya kwa sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 12 ya mwaka 1974 kwa tangazo la serikali namba 275 la tarehe 8 Novemba 1974. Kati ya mwaka 1974 na 2013 pori hilo lilikuwa chini ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, ambapo lilikabidhiwa rasmi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii tarehe 20 Januari 2014. Pori hili linazungukwa na jumla ya vijiji 9 ambapo asilimia kubwa husisha na shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji. Mheshimiwa Naibu Spika, umuhimu wa pori hili umejikita katika uhifadhi wa rasilimali wanyamapori, mimea na mazalia ya samaki katika ziwa Rukwa, ambayo ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya kiuchumi kwa wananchi wa eneo hilo. Pamoja na umuhimu huo, pori la akiba Uwanda kama yalivyo maeneo mengine ya hifadhi linakabiliwa na changamoto ya ongezeko la shughuli za kibinadamu. Aidha, eneo kubwa la pori hili ni sehemu ya ziwa Rukwa na sehemu iliyobaki yenye eneo la kilomita za mraba 400 ni nchi kavu. Kutokana na umuhimu huo, wizara yangu inaona ni mapema kupunguza ukubwa wa pori hilo kwa sababu uamuzi huo utaathiri sababu na malengo ya kuanzishwa kwake. Hata hivyo, serikali kwa upana wake itajumuisha eneo hili la pori la akiba Uwanda, pori la akiba la Uwanda kuwa miongoni mwa maeneo yanayotarajiwa kushughulikiwa kimkakati zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu haikubaliani na vitendo vya baadhi ya watumishi wake wakiwemo askari wanyamapori kujichukulia sheria mkononi kwa kuwapiga, kuwanyang'anya mali, kuwatoza faini kinyume cha utaratibu, kuwachomea moto nyumba zao na kuwanyanyasa kwa namna yoyote ile kwa kisingizio cha kutekeleza matakwa ya sheria. Wizara yangu inasisitiza msimamo wa serikali wa kuendelea kusimamia utawala wa sheria na hivyo kujipanga zaidi ili kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi watakaothibitika kukiuka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Wananchi wanaombwa kutoa ushirikiano katika kuwabaini watumishi wa aina hii na pia wachukue hatua stahiki kabla, wakati na baada ya matukio ya aina hiyo ili kuirahisishia serikali kuchukua hatua sahihi kwa wakati sahihi. Hata hivyo, wizara yangu inasisitiza kuwa wananchi wanaoishi katika maeneo yanayopakana na hifadhi wazingatie na kutii sheria bila shuruti ili hifadhi hizo ziendelee taifa, wakiwemo wananchi hao kwa tija zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba ni kipindi kifupi tu, takriban miaka miwili na nusu tangu usimamizi wa pori la akiba Uwanda ukabidhiwe kwa wizara yangu, tayari tumeanza mkakati wa kuwekeza kwa kuboresha miundombinu na vivutio ili kuhakikisha kwamba pori hilo linarudi kwenye hadhi yake ya awali kabla ya kufanyika kwa shughuli za utalii zitakazoiwezesha serikali kushughulikia ipasavyo changamoto za maendeleo ya wananchi. Azima hii inaendana na mipango ya serikali ya muda mrefu ya kuboresha shughuli za utalii ukanda wa kusini.
Mheshimiwa Malocha, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Tangu kuanzishwa kwa pori hilo mwaka 1959 hadi sasa ni miaka 57. Je, serikali inaweza kusema kwa kipindi hicho imepata faida gani zaidi ya askari wanyamapori kukodishia wafugaji na wakulima wasio na uwezo kuruhusiwa kulima alafu baadaye wanagawana mazao? Swali la pili, kwa majibu yaliyotolewa ninapata imani kuwa Mheshimiwa Waziri anadanganywa na wataalamu wa chini yake. Je, yuko tayari kuongozana na mimi kwenda kwenye mbuga hiyo ili akajionee changamoto zilizopo na baadaye asiweze kudanganywa na watumishi wake?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Malocha mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, pori lina faida gani? Zaidi ya miaka 50 iliyopita, anataka kujua kuna faida gani imepatikana kutokana na uhifadhi huo. Kwanza niseme tu kwamba faida za uhifadhi ziko zile ambazo unaweza ukazitizama kwa macho au ukakamata mkononi, ambazo ni za kifedha na pengine za kiuchumi moja kwa moja. Lakini uhifadhi hasa wa mapori, wakati mwingine faida zake unaweza usizione kwa macho au ukakamata kwa mikono, kwa sababu faida zake ni za kiikolojia zaidi, na kwamba faida zake zinakwenda kuambukiza hata uwekezaji, hata shughuli zingine za kiuchumi, lakini pia hata uwepo wa dunia tunayoishi na nchi tunayoishi, yakiwemo masuala ya hali ya hewa, upatikanaji wa maji na mambo mengine ya namna kama hiyo. Kwa hiyo faida zipo na ni nyingi, lakini kama alikuwa anakusudia za kiuchumi zinazohusiana na fedha, hilo ni swala la takwimu, na kwa hiyo basi anaweza kutafuta fursa tukaonana, na kwa kutumia wataalamu ambao na wenyewe nitawasemea kwenye swali la pili, basi tunaweza tukapata takwimu kujibu vizuri zaidi kuhusiana na swala la faida za kifedha. Kuhusu swala lake la pili la kuongozana, kwanza niweke sawa juu ya swala hili la ambalo linajirudia mara nyingi sana la kwamba kuna kupata taarifa ambazo ni za uongo au za kudanganywa. Kama kuna jambo niko makini nalo ni hilo, na naomba waheshimiwa wabunge mnisaidie ili kwa upande wangu, lakini nafikiri kwa serikali nzima, ikiwa kuna majibu ambayo yanakuwa yanatia mashaka na pengine ni ya uongo, kwa sababu majibu ya uongo ni kwamba ni kama vile yamedhamiriwa. Kama kunajitokeza mazingira kama hayo, basi tuanze sasa kukataa namna hiyo ya kufanya kazi, kwa sababu hiyo ni namna ambayo haifai. Sasa kwa upande wangu, anayetoa jibu na mfahamu, na anapotoa jibu namwambia, anaweka saini kabisa kwenye jibu hilo analonipatia. Sasa baada ya hili, kwa sababu tayari umeshanipa hiyo indication, baada ya hapa mimi na yeye tutakwenda kutafuta jibu sahihi ni lipi kulinganisha na hili, ili yule aliyelitoa sasa kama kweli amedanganya, kwa sababu kudanganya ni dhamira, basi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Lakini kwa kawaida kila mmoja, kila mtumishi wa serikali anao wajibu wa kutenda kazi zake sawa sawa, na anao wajibu kwenye masuala ya kujibu maswali, anao wajibu wa kujibu maswali kwa niaba ya serikali, na kwa hiyo anawajibika kutoa majibu ambayo ni sahihi.
Mheshimiwa Jituson.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nilikuwa naomba niulize serikali na niulize Wizara ya Maliasili na Utalii. Je, ni lini sasa italipa fidia au italipa kifuta jasho na kifuta machozi kwa wananchi katika hifadhi zote ambazo zinapakana na wanyamapori? Leo ni mwaka wa 5, fedha ambao wananchi wamelipwa ukizingatia vijiji 16 wilaya Babati vijijini bado hawajalipwa, wamelipwa milioni 12 tu kati ya milioni 100 na ni kifuta jasho wala sio fidia. Je, ni lini na ni lini sasa serikali itakuja na tulipendekeza hapa kwamba hifadhi husika ndio ziwe zinalipa hizo fidia badala ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ili iwe rahisi sasa hifadhi ambazo ziko jirani na hizo vijiji waweze kulipa mara moja, ili wananchi hao sasa wapate unafuu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, maswali yamekuwa mengi hapo, naomba ujibu moja tafadhali kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru na naomba nijibu swali za moja au mawili, pengine inaweza kuwa moja kwa mawili kadri alivyouliza Mheshimiwa mbunge.
Ujibu moja tafadhali, kwa sababu ndio kanuni zinavyotaka.
Asante.
Kwa hiyo chagua moja.
Asante. Swala la ulipaji wa kifuta jasho na kifuta machozi, yako mambo mawili. Jambo la kwanza ni procedure, utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa kanuni, kwamba ule ni lazima utimie, ukamilike, na ambao unaanzia kwenye ngazi ya kitongoji au kijiji kwenda wilaya, kwenda mkoa, alafu kwenda kwenye hifadhi inayohusika na mpaka kwenye wizara. Yale maombi au madai yanayo qualify, yanayopata sifa za kuweza kulipwa sasa yataingia kwenye kikwazo kingine cha pili ambacho si kikwazo lakini ni utaratibu, kwamba kuna swala pia la budget. Kwa hiyo kuna swala la kutimiza vigezo, alafu kuna swala la uwepo wa fedha. Na utaratibu, kwa sababu unahusisha pia wizara.
Kama kuna madai ambayo yamekizi vigezo lakini pengine yanachelewa kwa sababu tu ya procedure za kiofisi, hayo tunakwenda kuongeza kasi, kuharakisha ili yakae pending kusubiri uwepo wa fedha, na fedha zitakapokuwa zimepatikana, madai yote yanayohusiana na kifuta jasho na kifuta machozi yatalipwa mara moja.